Karibu tena. Naam, tupo maeneo ya Tandahimba Mtwara hapa. Neca Media tumekuja kuweka kakambi kidogo. Hasa kikubwa tunaangalia jinsi ya uandaaji wa korosho kwa njia ya kienyeji. Tumezoea kuona zile korosho ambazo zinakuwa zinaandaliwa kwenye mashine kwa njia za kisasa ambazo wengi wao tunazikuta na kula huko sehemu mbalimbali. Yaamini kwamba mikoa tofauti na hapa Mtwara pamoja na Mtwara pia wapo wanaokula hizo ambazo zinaandaliwa kwa njia ya mashine. So leo hii hapa Neca Media moja kwa moja tunaenda kuangalia jinsi ya uandaaji wa korosho kwa njia ya kienyeji ama wenyeji wengi wa huku wanaitumia mbadala wa mashine ama tuseme njia ambayo ilikuwa inatumika na wazee wetu zamani. Ukinifuatilia vizuri basi kuna jambo utakuwa umelielewa ama kuna jambo ambalo kimsingi utakuwa umejifunza kama sio kulipata kabisa. Karibu sana Neca Media, kusubscribe ndio njia pekee ambayo itakufanya upate habari zetu moto moto kila siku kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukimaliza kusubscribe bonyeza alama ya kengele ambapo tutakuwa tunakutumia kila muda kila ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia Neca Media. Twende moja kwa moja tuanze kuangalia jinsi ya uandaaji wa korosho yenyewe ambayo ipo kwenye maganda, alafu mwisho wa siku tutakuja kuona korosho yenyewe ambayo imetoka ama imetengenezwa kwa njia ya kienyeji. Inaitwa Jongo kutoka Neca Media, kutoka hapa Tandahimba Mtwara. Twenzetu katika safari hii tuianze. So moto ndani hauzifanyi zikaungua?
Yaani huyu zitabuka huko juu huko ndio kuiva kwake.
Na itakuwa nyeusi.
Itakuwa nyeusi hapo baadaye unazigonga ndio zinakuwa.
Zinakuwa vizuri.
Mafuta kumbe na haka hivyo sasa.
Hapa ndo tayari hapa.
Kazi yote na nchi sasa.
Kwa hapo zinakuwa hazijaingia hazijaungua mpaka ndani mzee.
Hizi kwa hiyo utaona sasa hivi tunagonga hapo.
Eh. Okay.
Hazijaingia mpaka ndani.
Oh.
Yaani hapo imeungua.